Mwana Simba, na kuona unakunywa supu ya ngamia.
Niambie kaka, niambie. Nakuya supu ya ngamia bro.
Hebu chukua kipande kwanza watu wakuone ukila.
Kipande kama kawaida. Hiki hapa.
Waone ngamia unamla bana. Shabiki wa Simba bana anamla ngamia vibaya mno.
Huyu ngamia.
Hii ikoje? Hebu tupe kwanza ladha yake kabla hatujaenda kuongea mambo mengine.
Nashukuru kwa sababu ladha yake of course ipo vizuri. Hakuna wasiwasi. Wana Simba, hata wana Simba wako nyumbani, ningeweza kuambia kwamba waje, wananchi ni watu wenye uzalendo sana. Hawana mbambamba.
Hawana shida kabisa.
Hawana shida kabisa.
Wamekuwekea nyama nyingi sana.
Nyama za kutosha.
Kwa nini?
Nyama za kutosha. Wao wameona inafaa zaidi. Wao wameona inafaa zaidi.
Wakupe wewe nyingi kuliko wao.
Wanaonyesha upendo wa hali ya juu. Ukiona umefanya kitu kama hicho, wameonyesha upendo wa hali ya juu. Wengine wangeweza kusema kwamba haina haja wewe upate, kwa sababu wananchi bado wapo wengi sana. Ukiangalia nilikuwa nyuma kabisa kule, foleni kubwa, lakini wameweza kunitoa kule na ili niweze kupata huduma kwa haraka zaidi.
Foleni ni kubwa sana. Wamekutoa kule wakakuleta mbele. Upendo aina gani huu?
Upendo wa hali ya juu sana.
Tutarajie msimu ujao ukivaa jezi ya kijani na njano.
Hapana. Wasapoti wao haimaanishi kwamba naweza nikawa Yanga, kwa sababu hii ni timu ambayo nimekuwa naona
Pata kidogo na andazi.
Ili kolo acha lile mandazi kwa hakuna supu, anachinja supu ya mbuzi mafua kibao, si tunakula ngamia, ambayo ngamia thamani yake ni timu nzima ya Simba Sports Club.
Sasa ni upendo kiasi gani kumlisha andazi mtani?
Ndio mshabiki peke yake anayejitambua, anayejua maana ya mchezo mpira nini. Kwa nini yeye peke yake kaja, afu kaja kwa kujiamini, afu sio sherehe yake? Lakini amekuja kwa sababu anajiamini. Ujue siku zote inatakiwa uwe unajiamini. Sasa huyu ni mshabiki ambaye anajiamini, ndio maana angalia anakunywa supu. Kwa washawahi kutumia vitu kama hivyo. Leo naye anataka ajue ladha ya supu ya ngamia ikoje.
Na hapa naipata vizuri.
Ama.
Hebu tuambie bana, ladha ya ngamia ikoje bana?
haipo vizuri. Ni nyama ambayo ipo tofauti kabisa, ipo vizuri kabisa, bila shaka kabisa. Basi bwana.
Naona una enjoy. Sawa, mara moja kwa nipige naye. Ladha iko vizuri kabisa.
Ladha ipo poa kabisa.
Baada ya kichapo cha mechi 5 mfululizo.
Unajua hata El Clasico, Real Madrid na Barcelona ni watu ambao wana ushindani mkubwa sana, na Barcelona ameweza ku maintain kushinda mechi nyingi sana dhidi ya Madrid. Kwa hiyo mpira ni mpira ambao ni mchezo wa wazi. Kwa hiyo wenzetu walichotuzidi kidogo, wamewekeza kidogo kuliko sisi. Yaani wamewekeza katika mipango na kuleta watu ambao ni sahihi. Kwa hiyo sisi tunahitaji pia kuboresha kidogo ili tuweze kuwafikia hao, aidha tuweze kuwazidi wao, ili tuweze kuonesha ule ushindani wa dabi unapotakiwa. Ya ndio hivyo unavyotakiwa.
Kwa mlichofeli nyinyi ni sajili au tajiri haweki pesa?
Tulichofeli sisi sio usajili, kwa sababu usajili kuna ambao wameweza kuingia kwenye mfumo moja kwa moja na kuna ambao hawajaweza kukliki. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba usajili tumefanya na usajili mzuri, ndio maana tumefika robo finali ya kombe la CAF ya shirikisho.
Ya kombe la shirikisho.
Ya kwa tunachoweza kusema tunahitaji wachezaji wachache kidogo ambao wanaweza kuwa na quality kubwa ya zaidi ya wale waliopo ili waweze kushirikiana na wale wachache ambao tushawapata.
Tunahitaji quality iongezeke kidogo kama Pacome Zouzoua akaja pale.
Yes, kwa mfano tukimpata kama Pacome Zouzoua, Aisa sio yeye ila anayeendana na yeye, inaweza kuwa vizuri zaidi.
Inaweza ikawa vizuri zaidi.
Inaweza kuwa vizuri zaidi kwa sababu pale tuna namba 10 ambaye ana uwezo wa kubadili matokeo kwa, yani si tuseme kwa bahati bahati, naweza nikatumia neno hilo, lakini hatuna ile namba 10 ambayo inaweza ikatoa maamuzi, kutoa burudani na kutoa maamuzi kwa kutoa ile high quality, kwa sababu Jean Charles Ahoua anachokifanya kwenye mechi kubwa huwezi kumuona, yani mechi ndogo utamuona sana ana overlap, lakini mechi kubwa ambazo zinahitaji maamuzi umuone anapotea.
Anafanya mechi ndogo.
Hasa mchezaji mkubwa hahitajiki vile. MVP wa Ivory Coast unapokuja Tanzania unahitaji uoneshe kitu tofauti. Unahitaji uoneshe kitu tofauti.
Kwa tutarajie nini au tuzungumze kwamba Yanga wamewazidi nini nyinyi na nini mmejifunza kutoka kwa Yanga ili muweze kuenda kukifanyia homework kwenye msimu ujao?
Ya Yanga walichotuzidi ubora wa wachezaji wachache na walichotuzidi wao ndani ya ligi hii, na kama hivyo wametufunga mara 5 mfululizo. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na quality kidogo ambayo inaweza kucompete na, yani compete naye na Yanga yani. Kwa hiyo tunahitaji watu kidogo ambao wanaweza kucheza na Yanga kwa ushindani, sio kwa propaganda. Sisi tuna wachezaji wachache sana ambao wanaweza kupishana na Yanga, ila walio wengi pale ni wachezaji wachanga.
Wachezaji wachanga sana.
Wengi wachezaji wachanga.
Wengi wachezaji wachanga. Na ndio maana hata Fadlu amelizungumzia swala juzi kwenye press. Akasema wengi ana wachezaji ambao ni wachanga wa kucheza hizi mechi kubwa. Ila wachache ndio wanaweza kucompete na
Lipi unalo la kuambia watani wako wa jadi?
mimi watani ambacho naweza kuambia kama ambapo wanawekeza kwenye ligi, basi hata kimataifa waweze kuwekeza hivyo hivyo. Kwa sababu kimataifa wanafeli kidogo.
Kimataifa wanafeli.
Wanatuangusha kidogo.
Kwa wawekeze vizuri.
Wawekeze hata kama wanavyowekeza hapo, basi kule nao wawekeze hivi hivyo wanavyowekeza hapo.
Unataka kusema Yanga kimataifa ni chari kabisa.
Ni chari kwa sababu ukichukua viwango vya kafu, Simba na Yanga ukichukua sasa hivi ukipeleka kafu, unaweza ukaona Yanga anakuwa mchanga, Simba anakuwa juu. Lakini ukija kwenye ligi, yule yule mtu wa kafu akitoka kule haamini kinachotokea. Mbona Simba ananyanyasika huku lakini kule tofauti?
Hivi shida ni nini hapo? Hebu tupe siri, mnafanikiwaje kimataifa?
Simba inawekeza kwenye mipango, Yanga anawekeza kwenye pitch.
Sema ukweli.
Sasa kuna utofauti mambo mawili.
Yanga anawekeza kwenye pitch.
Yeah. Alafu Simba inawekeza kwenye mipango.
Ndio siri ya mafanikio ya Simba kimataifa.
Sisi tuna mipango zaidi kuliko hata kucheza mpira. Ila Yanga anacheza mpira kuliko mipango. Mpira wa Afrika unahitaji mipango kuliko kucheza kwenye pitch. Angalia RS Berkane walivyocheza kwao.
Yanga akiongeza mipango tu anabeba kombe la klabu bingwa.
Wakiongeza mipango wanafika mbali sana. Yeah. Kwa mfano kama klabu bingwa mwaka jana nadhani walivyocheza na Mamelodi.
Hilo ndio neno lako.
Yanga walikuwa na mipango. Wangekuwa na mpango ile game wangefanya game change, wangemaliza kabisa.
Unazungumzaje kiwango cha Pacome Zouzoua ukimlinganisha na Mpanzu?
Pacome mchezaji mzuri bila unafiki. Unajua Pacome na Mpanzu ni wachezaji wawili tofauti. Hata namba zao wanavyocheza ni namba tofauti. Pacome anatokea katikati, Mpanzu anaweza katokea wide pembeni. Kwa hiyo ukisema wa compete ni ngumu sana. Kila mtu anamcheza
Lakini Messi na Ronaldo walilinganishwa ingali namba ni tofauti.
kila mtu kwenye nafasi yake anafanya vizuri.
Kila mtu anafanya vizuri.
Kila mtu kwenye nafasi yake anafanya vizuri.
Yupi anafanya zaidi?
Hiyo inatokana sana na kila mtu anapokuwa anacheza. Na wale inatokana kila mtu anamhitaji kwenye nini? Yeah.
Kwa kumaliza, hebu kula supu ya ngamia kidogo watu wakuone. Kwa kumaliza.
Yeah, namalizia hapa. Upo vizuri.
Na uko na Baba Rabia, shabiki mkubwa wa Yanga.
Nipo na Baba Rabiat maarufu kama Shetani.
Mimi leo siongei sana.
Leo uongee sana.
Naomba mtani nimwambie ukweli. Mtani ongee ukweli. Tuongee kiukweli mtani. Tangu uzaliwe, ushai kuona ni Mtanzania gani anakula nyama ya ngamia? Ongea ukweli.
Au mara ya mwisho kunywa supu ya ngamia ilikuwa lini?
Hajawahi.
Of course, hii ndio is the first, mara ya kwanza. Lazima niwe mkweli, hii ndio mara ya kwanza. Oh, nimejifeel ni happy, yani nipo vizuri.
Unaweza kuwazungumziaje wananchi au GSM kama mdhamini?
GSM kama mdhamini amekuja kuweka kitu cha utofauti kidogo. Na sisi tunapata funzo kidogo kutoka kwao la namna ambavyo wamewekeza katika mbinu za kimpira. Kwa hiyo naamini wao waliiga kwetu. Yaani miaka 4 iliyopita walijifunza kwetu wakakubali, Engineer Hersi akakubali. Na sisi kuna wakati inabidi sasa tukubali, tusiendelee kuwa kama tusiendelee kuwa watu ambao tulikuwa tunajivunia kikosi tulichokuwa nacho kipindi hicho. Kwa sasa hivi inabidi tujifunze kwao kidogo ili na sisi tuweze kuwa walipo kwa kwenye ligi aidha kuwapita.
Sawa, tumpe mic.
Lakini kimataifa tuko vizuri.
Tumpe mic Baba Rabia.
Mimi nasemaje?
Uongee kidogo.